Okay, ebwana, surprise ambayo amefanya Rayvanny Vanny Boy juu ya wimbo Anaoa ambao upo kwenye EP yake, wimbo ambao alimshirikisha King wa muziki wa Bongo Flava, King Kiba, Ali Sarehe Kiba. Umewafanya wasanii wengi sana wa Bongo Flava nchini Tanzania wanaumiza vichwa mpaka leo kuto kujua nini wafanye ili waweze kukompiti na collaboration hiyo. Lakini sio tu wasanii wengineo, lakini hata aliyekuwa bosi wa Rayvanny wa zamani Diamond Platnumz mpaka hivi sasa bado anaumiza kichwa afanye kitu gani ili aweze kukompiti. Naam, unajua kuna sintofahamu fulani zilitokeaga hapa katikati kipindi ambacho Rayvanny yupo katika lebo ya WCB. Watu walikuwa wanawatengenezea mipaka mikubwa miongoni mwa wasanii wa WCB na wasanii wa Kings Music, lakini Rayvanny baada ya kujiengua kutoka WCB ameona ni bora tumalize hizi kando kando na tufanye muziki wetu upate heshima kubwa. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Gusa neno subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga kwenye familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa, notification na updates zote ambazo World Trending TV tutakuwa tunakusogezea kila siku za michezo na burudani. Naam, Rayvanny bwana bado anaumiza vichwa wasanii wenzie, especially hawa wadogo kama wakina Lavalava, wakina Ibra ambao yuko Konde Gang. Mpaka sasa hawajajua kitu gani wafanye ili waweze kuizima ngoma ya Naoa, collaboration yake ya Rayvanny pamoja na King Kiba. Hii ni nyimbo ambayo watu wengi sana hawakutegemea kama ingetokea ama siku moja Rayvanny angeweza kufanya kolabo na mtu kama Alikiba, kutokana na zile sintofahamu zilizokuwaga kipindi Rayvanny yupo WCB. Na tukiangalia kwamba mpaka sasa mashabiki wengi sana Diamond Platnumz na Alikiba wanawatem ni kama maadui wakubwa sana, ni watu ambao hawataweza kuja kukaa kiti kimoja kupiga story pamoja. Sasa Rayvanny alitaka kufanya hivi vitu visiwe hivyo ambavyo watu wanavifikiria. Labda ile ilikuwa tu ni sehemu ya kazi, maybe ni sheria za kazi ambazo alikuwa amepewa na bosi wake Diamond Platnumz kwamba e bwana, msanii wote wa Kings Music hauruhusiwi kuongea naye ama kupiga naye story. Lakini Rayvanny baada ya kutoka WCB amesema nilishatoka, yale ya kule nitaacha kule na huku nitaendelea na maisha yangu. Akaandaa ngoma ya Naoa akamshirikisha King Kiba, mfalme wa Bongo Flava nchini Tanzania, na ngoma hiyo hapo imesambaa sasa, vichwa vinauma kwa wasanii wa Bongo Flava. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yetu, gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapopost.